Tuko pamoja hapa katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Tukianza na gazeti Nipashe, ukurasa wake wa mbele limeandika Gharika Dar. Habari picha ikimwonyesha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akihutubia umati wa wana CCM na wananchi wengine katika uzinduzi wa kampeni za chama hicho katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam. Umati huo umeelezwa kuvunja rekodi ya mikutano yote ya CCM iliyowahi kufanyika ya kuwatambulisha wagombea wa nafasi kama hiyo kupitia chama hicho. Hii ni taarifa inayoendelea katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. Hili hapa
Ndiyo gharika ni neno badala ya mafuriko. Kwa hiyo gharika, mafuriko, neno ni lile lile.
Na yote neno ni lile lile.
Ni neno lile lile ukiangalia gharika na mafuriko.
Ni kwamba msamiati tu amejaribu kubadilisha kwa kuwa mafuriko tushayasikia.
Ndiyo. Sasa imekuja gharika.
Sasa huyu amekuja na gharika.
Lakini Mohamed, kabla hujaingia katika kulitazama gazeti ambalo umelikamata wewe ambalo naliona ni gazeti Mwananchi, mimi nilikuwa na swali kidogo kwa Bwana Atiki hapa.
Naam.
Hii gharika da, tunaona Chama cha Mapinduzi tayari wameshazindua kampeni zao za urais, lakini chama cha upinzani kila mara kimekuwa kikisubiri kwanza Chama cha Mapinduzi kianze.
Ndiyo.
Hii ni uoga ama ni mbinu za kiuchaguzi kwa mtazamo wako?
Ni kupimana ubavu tu, ni kupimana ubavu tu, kwa sababu ukiangalia kwa mambo ya siku hizi dunia nzima, inapofika wakati nyakati za uchaguzi, hata Amerika unawaangalia wale Republicans wanavyofanya, wanakuwa watu wengi, na Democratic nao wanakuwa watu wengi.
Kupimana.
Ishara kila unapokuwa watu wengi zaidi ndio ishara kwamba yule mwenye watu wengi ndio atashinda. Unajua mkataa wingi mchawi.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni mbinu tu za kama unavyosema za kisiasa.
Ehe.
Na sasa na kwa sababu kwa mfano kama CCM wameshaanza watu wengi sasa namna hii, basi upinzani nao wana kazi kubwa ya kuhakikisha wanavunja rekodi hii. Kwa hiyo na baadaye mikutano mingine itaendelea. Kwa hiyo mikutano safari hii inaonekana kwamba watu wameamka sana kutaka kufahamu mambo ya siasa. Kwa hiyo inaonekana watu wengi watahudhuria katika hii mikutano ya kusikiliza sera na vitu kama hivi.
Umezungumzia watu wengi. Hebu tuangalie watu wengi. Tumeona mikusanyiko mikubwa ya wanachama pindi wanapoona kuna wagombea hawa. Ni mwamko wao kama ulivyozungumza hapo awali, ama ni ushabiki sasa na kutaka kuona kuna nini, ama ni rushwa na kitu kidogo ambacho tumekuwa tukisikia kwamba hawa wanapewa pesa, hawa wanapewa hiki na kile. Wingi huu unaonyesha ushindi ama unabashiri nini?
Mimi nadhani kuna mambo yote. Watu wakati mwingine wanasema kwamba watu wa bodaboda labda wanapewa mafuta ndio wanakwenda. Sasa wale ni organizers wenyewe, na unajua vyama vya siasa vinao wafadhili pia. Unaona wapo watu wanaofadhili vitu hivi, lakini vile vile kuna watu wanaopenda yale mambo. Mimi siamini kwamba eti watu wote au CCM wamewapa sijui 10,000 10,000, 5,000. Pesa itakuwa ni pesa nyingi sana, unajua. Haiwezekani. Ni watu tu wenyewe unawaona mabarabarani wanatoka wanakwenda, kama ulivyosema ushabiki. Ukawa wanasema wako wengi na sisi CCM tutawaonesha na sisi tuko wengi kuliko wao. Kwa hiyo ni mambo haya ya kishabiki wa kisiasa.
Na mimi pia tuseme. Na mimi pia, me too. Na mimi pia
Na mimi wacha nikuonyeshe. Kwa hiyo utakuta watu wengi waliotoka, mimi nimeona makundi ya wakiwa wanakwenda kwa miguu. Wanatoka huku maeneo ya Tabata, wanatoka huku maeneo ya wapi, naona hey, watu hao mbona wanatembea kwa miguu, yani kwa miguu, sio kwamba kwa maana kwamba wamepakiwa kwenye magari. Labda wale waliokuwa wanatoka mbali zaidi bila shaka watajiorganize na haya mambo ya kwanza leo, hata wakati ule wakati wa kafi na nguruma nguruma hapa mpaka yakapigwa marufuku, akasema malori hivi asipakie, manake yale malori yalikuwa yakiendeshwa kwa mbwembwe na misukosuko ya kulala hivi na nini, watu wa usalama wakasema hapana, yanaweza kuhatarisha maisha. Lakini hayo ndio slogan za mambo ya chama. Ndio hayo mambo, ndio hizo wanaita stubborn courage hizo. Yani vituko vya kukera, vya kumkera yule mpinzani wako.
Ehe. Mpinzani wako.
Ni jambo zuri, lakini jambo la raha sana.
Zilizungumzwa pia siasa safi na siasa za kutokuchafuana jana. Kwa utaalamu wako, kwa muda uliochukua kutazama, ama pengine kama ulikuwa katika eneo la tukio, kwa namna ulivyowasikia viongozi wote walivyopanda pale, umeona hili limefuatwa?
Katika siasa kuna kitu kinaitwa fine slogans. Yani ni mambo yale ya sera na nini na kufanya utawafanyia, lakini kuna stubborn courage hizo nazitaja, zinaudhi, nayo ni sehemu pia katika siasa, katika strategy za, katika mikakati ya kisiasa, za kampeni.
ya strategy ya za campaign.
Yapo mambo ya kuudhi, mtu anakutia hasira.
Ehe. Ile upanic.
Ile upaniki. Na kama kwenye mpira, na wakati mwingine ukionekana wewe unarudishia, ndio unapewa kadi nyekundu wewe. Kwa sababu yule msimamizi refari hakumuona yule aliyekuchokoza. Kwa hiyo ni mbinu na mikakati ya kisiasa, provided kwamba unajua katika Katika mambo ya siasa ni kwamba kila chama kinataka kuingia madarakani kwa njia za amani.
Aha.
Nchi nyingine unasikia vikundi tu, baba wa vita. Lakini sasa hapa ni njia za amani, lakini njia za amani hata wakati mwingine kijiko nacho kinaweza kuwa silaha ukimtupia mtu.
Bila shaka.
Bila shaka yote, kwa sababu ndio namna unataka kuingia kukamata madaraka. Kwa hiyo utatumia any possible means, jambo lolote lile ambalo linawezekana, mradi isiwe silaha au mabomu. Kwa hiyo ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo ndio unaona ndio mapambano haya. Haya ni mapambano sasa.
Na Mohamed, tutazame gazeti Mwananchi limeandika nini ukurasa wake wa mwanzo kabisa.
Habari ni hizo hizo tu, hakuna habari nyingine mpya, habari ni hizo hizo tu. Ila hapa ni kwamba headline ndio inatofautiana. Magufuli ataja vipaumbele 25. Havikuainishwa katika ukurasa huu, lakini habari nyingine ambapo tulizonazo ni kwamba Maalim Seif akabidhiwa fomu za urais Zanzibar, na Said Mkumba arejea tena CCM. Wasomi wanasema Sumaye ataimarisha upinzani, na vile vile 50,000 wajiandikisha mara mbili katika BVR.
Watu 50,000 wamejiandikisha mara mbili katika BVR.
50,000 na mara mbili na
Naam, tukiwa tunaendelea kupitia uchambuzi wa magazeti, kabla sijaingia katika Tanzania Daima, tumeona hilo swala la BVR limechomoza hapo. Lakini mbali na hawa 50,000 ambao wamejiandikisha mara mbili katika BVR, unadhani BVR limewatendea haki wananchi kwa maana ya wapiga kura kwa namna zoezi zima lilivyokwenda, ikiwa ndo tumeanza kampeni sasa, tunakoelekea kote ni kuvote?
Kabla sijajibu hilo Irene, ni jambo ni hii headline ya Mwananchi.
Naam.
Magufuli ataja vipaumbele 25. Halafu na ile pale Gharika Da. Utaona kwamba Gharika Da litauzwa zaidi kuliko vipaumbele 25. Kwa mtu wa kawaida yule, hey, Gharika, ngoja nione. Ile litauzwa sana Nipashe. Lakini hivi hivyo, sasa unajua hapa inatakiwa katika siasa ndio unaona mbinu. So unaona mbinu ya hapa na mbinu ya hapa. Japokuwa hapa ndio penye utamu zaidi.
zaidi
Katika kuona vipaumbele
Katika kuona vipaumbele ndio penye raha hapa. Ndio kuna nini, huyu anataka kutufanyia nini, rais huyu atatupeleka wapi, ana vision gani na nini na nini. Lakini ndio hayo hilo.
kwa ushabiki ndo mtu anapata lile.
Lakini hapa anafuata mtu atauza, ile litanunuliwa sana. Lakini vile vile kuhusu BVR. BVR unajua kulikuwa na dhana, watu walikuwa, unajua kila mtu anataka apate ushindi. Kwa hiyo kuna wananchi wengine kwa ushabiki wao wakadhani akijiandikisha Tegeta alafu akaja kujiandikisha na Kinondoni
hawatombaini.
ni makosa hayo. Na wale wana
Labda na huyo alikuwa anaangalia katika kula, alikuwa anataka ale mara mbili, ale huku na ale huku pia.
inawezekana maana ni msimu huu, ni msimu wa mavuno.
Ni msimu, naam.
Kweli Mr. Mohamed, ni msimu wa mavuno, lakini ni kosa kisheria, ni kosa.
Kisheria of course.
Unaweza ukashtakiwa, unaweza ukafungwa, kwa sababu haiyumkiniki wewe mtu mzima na akili zako unakwenda unatoa taarifa, unajiandikisha, unapiga picha, unaweka hizi vidole fingerprint hizi vidole viwili unaweka.
Fingerprint.
Halafu unaona kwamba mabilioni ya serikali waliotumia katika kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki, wewe upige kura. Kura moja tu inaweza ikabadilisha hali nzima ya siasa katika nchi yetu. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa, wananchi wasiingie katika, wasisikilize watu, wasiwasikilize viongozi kwamba eti ukijiandikisha mara mbili utaweza kupiga kwa taratibu ya mitambo hii.
Tuangalie na kuingia tamaa hii.
Haiwezekani kabisa.
Imewatendea haki kwa muda uliotumika na watu wengine wakabaki wanaendelea kulalamika na nini, haki ilitendeka?
Mimi nadhani haki ilitendeka kwa sababu mimi mwenyewe nimejiandikisha na ulitoka muda mzuri. Mwanzo ilikuwa kweli vurugu vurugu, watu walikuwa wengi, lakini baadaye muda ukaongezwa. Kwa hiyo mpaka kuna wakati nilikuwa napita pale kwenye kituo changu, nilikuwa naona kama vile wamekaa tu, watu wanasoma magazeti.
Watu wanasoma magazeti
Na Dar es Salaam ndio inawapiga kura wengi zaidi, wameandikishwa watu wengi, nadhani karibu milioni, takriban milioni 5 nadhani. Kwa hiyo mimi nadhani zaidi, mimi nadhani watu wa tume ya uchaguzi wanastahili pongezi kwa hili.
zaidi itakuwa zaidi. Fuatana tarakimu
Wamefanya kazi yao kwa weledi na umahiri mkubwa sana. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Najua wanasiasa wakati mwingine wanaweza wakawaona kwamba kuna malalamiko
kama kawaida, hayakosekani.
hayakosekani.
Na nikitazama gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, ukurasa wa mbele limeandika wameanza CCM wazindua kampeni, Magufuli aja na ahadi lukuki. Nafikiri ndio hivyo vipaumbele 25 huku vimetajwa kama ahadi lukuki. JK Arusha vijembe, Mkapa amwaga matusi. Kampeni zafanyika hadi saa 12:36 jioni.